Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kuchagua na hatima ya maisha yako. Katika maisha yetu, siku kwa siku, tumekuwa tukifanya maamuzi ya kuchagua, na kuchagua kuna uhusiano mkubwa sana na hatima ya maisha yako. Kuna namna ukichagua unafanya maisha yako ya kesho kuwa mazuri, na kuna namna ukichagua unafanya maisha yako ya kesho kuwa mabaya. Kwa hiyo somo letu linakwenda kutusaidia ili maisha yetu ya kesho yawe katika sura ile ambayo Mungu ameikusudia. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen. Somo letu kuchagua na hatima ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ule mlango wa 30 na mstari wa 19, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Hayo ni maneno ya Mungu akiongea na watu wake. Sasa anaongea na wewe kwamba amekuwekea mbele yako vitu viwili, amekuwekea uzima, amekuwekea mauti. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kuchagua. Kwa lugha nyingine, Mungu amekuwekea mbele yako laana au baraka, na Mungu anakushauri uchague uzima kwenye maisha yako, uchague baraka kwenye maisha yako. Kwa hiyo utaanza kuona kabisa uzuri wa kesho yetu unategemea namna tunavyochagua. Vilio vingi ambavyo unavisikia au vimekukuta kwenye maisha yako ni matokeo ya uchaguzi mbaya. Nikisema uchaguzi mbaya, manake umechagua mauti. Mungu ametuwekea vitu viwili tu, aidha uzima au mauti. Kwa hiyo ukiona kuna mambo yanakutokea yasiyokuwa ya kawaida, kumbuka ulichagua nini. Maisha ya majuto ambayo mtu anapitia katika maisha yake ni matokeo ya namna mtu alivyochagua. Kwa hiyo ukitaka usiishi katika hali hizo, chagua uzima. Swali la kujiuliza ni kwa nini watu wengi wamejikuta wanachagua mauti badala ya uzima? Ziko sababu nyingi, lakini tutaenda kuziangalia sababu tatu tu ambazo zitatupa ufahamu mpana. Sababu ya kwanza, mauti ina tabia ya kujificha ili isitambulikane kama ni mauti. Yenyewe inajitokeza kama kitu kizuri kinachotamanika, kinapendeza.
Hawa alikubali kuchagua ushauri wa nyoka bila kujua mauti imejificha nyuma ya ule ushauri au imejificha nyuma ya yule nyoka. Na kwa sababu ya uchaguzi huo ikapelekea maisha ya Hawa na mumewe kuishi maisha ya majuto, maisha ya kilio katika ndoa yao na katika uzao wao. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 3:24, Biblia inasema hivi: basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani Eden na upande wa moto uliogeuka huku na huko, kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo hapa andiko linatupa kuona mahusiano ya Mungu na hii familia uliingia doa kwa sababu ya uchaguzi waliofanya katika maisha yao. Kwa hiyo watu wengi wamepoteza hatima za maisha yao kwa kuchagua mauti kwenye maisha yao. Sababu ya pili ambayo inapelekea watu kuchagua mauti, mauti huwa inatumia mbinu ya kujenga hofu katika fikra za watu, na hii utaiona sana katikati ya watu. Wako watu ambao wameingia katika ndoa kwa sababu ya hofu ya umri. Wako ambao walifanya uchaguzi wa kuchukua mikopo kwa hofu ya maisha, na kumbe wanachagua mauti bila wao kujua. Na baada ya kufanya hayo maamuzi ya kuchukua mikopo, hiyo mikopo kwa sababu nyuma yake kulikuwa kuna mauti, hiyo mikopo imekuja kugharimu maisha yao kwa kiwango kikubwa sana, na maisha ya majuto yakaanza baada tu ya kuchukua mkopo. Wapo ambao walichagua kufanya vitu ambavyo wao wenyewe hawakuvipenda, lakini kwa sababu ya hofu iliyojengwa kwenye maisha yao ya kesho, wakajikuta wanafanya uchaguzi, na sasa huo uchaguzi unawagharimu maisha yao, kwa sababu nyuma yake kulikuwa na mauti. Katika kila hali ya maisha unaopitia, kumbuka uchaguzi unaofanya unaamua kesho yako na kesho ya uzao wako. Uchaguzi unaofanya ya namna ya kuishi katika ujana wako unaamua maisha yako ya uzee yatakuwaje, yatakuwa ya kilio au yatakuwa ya furaha. Uchaguzi wa shughuli za kiuchumi unazoamua zinaamua ustawi wako wa kesho. Tabia ulionayo sasa hivi inatokana na uchaguzi uliofanya katika maisha yako. Hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya, inategemea umechagua mauti au umechagua uzima. Kwa hiyo hali yoyote usiyoipenda ya mauti yoyote, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kiafya, unaweza ukaibadili kwa kufanya uchaguzi wa kutafuta uzima. Unahitaji kubeba gharama ili kupata uzima. Kwa nini? Kwa sababu mauti ina tabia kutengeneza hofu.
ili kukung'ang'ania usichukue maamuzi ya kukubali uzima kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokubali uzima kwenye maisha yako, uwe na uhakika mauti inaondoka. Sasa tukaangalie namna ya kuchagua vizuri. Napozungumza kuchagua vizuri, nazungumzia kuchagua uzima. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kwenye maisha yako kuchagua vizuri ni hili: njia zako za maisha. Njia zako za maisha. Uwe makini na mipango unayochagua kuifanya au mipango unayoshirikishwa na watu wengine kuifanya. Mithali 16 ule mstari wa 25, Biblia inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa lugha rahisi sana, sio kila jambo au sio kila njia unayoiona ni sahihi kwa maisha yako. Sio kila mipango unayoiona au unayoshirikishwa itakusaidia kustawi kwenye maisha yako. Kwa hiyo, kwa sababu anayefahamu njia sahihi kwenye maisha yako ni Mungu. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya mshirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 15 ule mstari wa 5, Yesu alikuwa anazungumza maneno hayo: mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo wewe huwezi kuchagua mpango mzuri wa maisha yako isipokuwa Mungu amekusaidia. Watu watakushirikisha mipango mbalimbali ya kimaendeleo. Inaweza ikaonekana ni mizuri, lakini mshirikishe Mungu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu katika njia adui huwa anapenda kujificha, mauti hupenda kujificha. Sasa unapomshirikisha Mungu atakuonyesha njia sahihi au mpango sahihi wa kukufanikisha kwenye maisha yako. Kitu cha pili ambacho kitakusaidia sana katika kuchagua uzima kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa sana ni hiki: maneno unayosema au unayotamka, uwe makini. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18 mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kabla wewe haujasema neno, jifunze kutulia. Hata kama kuna neno baya limesemwa kwenye maisha yako na limekuumiza, jitahidi kunyamaza. Unaponyamaza unampa nafasi Mungu au umempa Mungu heshima. Kwa nini? Kwa sababu kwenye akili yako unatambua ulimi una uwezo wa kutengeneza mauti au kutengeneza uzima. Sasa ukishaanza kujua hicho kitu, Ndani ya akili yako utajua ni vizuri kutulia ili nimpe Mungu nafasi. Kwa hiyo unapomheshimu Mungu na kumpa nafasi Mungu, Mungu anaweza kukupa neno la kusema, lakini vile vile anaweza kukuongoza ukae kimya mpaka pale utakapofika wakati wa kusema. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo lina majira yake. Kwa hiyo unapojifunza kumpa heshima Mungu namna hiyo, unaponya maisha yako. Kwa hiyo unakuwa umefanya uchaguzi mzuri wa maisha yako. Jambo la tatu ambalo litakusaidia uweze kuchagua uzima kwenye maisha yako, usitumaini akili zako, usitumaini uzoefu uliokuwa nao, bali tafuta hekima ya Mungu katika kila jambo unalotaka kuamua au kuchagua katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 17 ule mstari wa 9 na wa 10, Biblia inatufundisha kitu kikubwa sana. Inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Watu wamekuwa wakitumaini akili zao, wakitumaini uzoefu wao na kusahau kuwa moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na zaidi ya hivyo, Mungu anasema una ugonjwa wa kufisha. Sasa ukishasikia Mungu anazungumzia kwamba moyo una shida kubwa, kwa hiyo usije ukaweka akili yako kwenye moyo, usije ukatumainia akili zako, utajikuta umechagua mauti kwenye maisha yako. Watu wamekuwa wakidanganywa na moyo na kuchagua mauti bila kujua. Vilio katika ndoa ni vingi, vilio katika uchumi ni vingi, vilio katika afya ya mwili ni vingi, na ni vingi vinatokana na kudanganywa na moyo. Kwa hiyo kutokana na huu uchaguzi, vilio vimekuwa vingi, moyo unamdanganya mtu. Sasa Mungu anakushauri ili uchague uzima, usitumainie akili zako, usitumainie uzoefu katika eneo lolote la maisha ulobobea. Tafuta hekima ya Mungu. Na Mungu akishajua wewe una akili ya kwamba huwezi kitu chochote pasipo yeye, na kwamba maarifa yako hayawezi kukusaidia isipokuwa Mungu amekusaidia, Mungu anakuwa tayari kukusaidia na kukuvusha katika hali unayopitia. Kwa hiyo hii itakusaidia kesho yako kuwa nzuri. Ukishaanza kutumainia akili yako, unaharibu maisha yako ya kesho na uzao wako. Ushauri wangu kwako, kwa sababu moyo ni mdanganyifu na ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Wewe kabla hujafanya maamuzi yoyote, tafuta hekima ya Mungu. Ukipata hekima ya Mungu, fanya maamuzi ya kuchagua. Usisikilize kelele za kwenye moyo. Moyo huo unapiga kelele, moyo huo unaelekeza.
Moyo huo unashauri. Sasa usiusikilize moyo, msikilize Mungu. Ukishaanza kusikiliza moyo, utajikuta unalipiza kisasi, utajikuta unafanya maamuzi ya kuharibu maisha yako. Wako watu ambao wamejiua kwa sababu ya kusikiliza moyo. Wako ambao wameona kabisa hawana thamani katika jamii inayowazunguka, wamechagua mauti kwa sababu ya kudanganywa na moyo. Wako ambao wamejiona wamekataliwa na jamii, wamejikuta wanaishi katika mauti. Wako ambao wamelipiza visasi kwa sababu ya mambo magumu waliotendewa, wakajiingiza kwenye majuto kwa kusikiliza moyo unavyosema. Kwa siku zote kwenye maisha yako, tafuta hekima na utashinda kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Amen.